Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole ameamua kufunguka na yeye bwana, baada ya B-Levo, Baba Levo au tunamuita Tompo fundi manyumba kununuliwa gari na Diamond Platnumz.
Bintala. Tompo. Yeah. Okay.
Si unajua tena Juma Lokole ni mfanyakazi pia wa muda, lakini hajabahatika
Ila na ndinga yake huwa na kigari chake, na ituahidi kwamba atanunua gari muda sio mrefu atachukua ndinga mpya, lakini mpaka sasa hivi hajanunua. Unajua kuna kipindi fulani alikuwa anafanyia interview akasema kwamba anataka ajachukue gari jingine, na akasema muda sio mrefu atachukua, lakini mpaka sasa hivi huenda mambo yanabadilika, labda anasikilizia sikilizia kwanza muda uende atachukua, lakini Balevo ndo kanunuliwa ndinga na Simba. Gari mpya.
Sasa Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni kwamba yeye amekuja kwenye akaunti yake Instagram na kuposti video na kusema kwamba Diamond amzawadia Baba Levo Harrier mpya ya moto. Mungu azidi kumuinua Diamond, maana anasaidia watu wengi sana.
Yeah, of course bana, lazima ukiona watu karibia 10 wanakuombea, da jamaa yuko vizuri, kwa sababu kama kamsaidia kamnunulia Baba Levo, familia ya Baba Levo itafurahi, itamwombea, itakuwa na moyo, yani umejikuta unaishi maisha marefu kwa sababu ya dua za watu, ndugu yangu.
Sawa.
Lakini ukiwa mtu anafanya maovu, watu wanakuwa na jinsi wanavyoongea mabaya, sema nini huyu jamaa huyu, yani huyu bora, yani Mungu ndo angemchukua tu, maana anazidi kusumbua.
Nataka afe.
Kweli huwezi ukachukua, yani midomo ya watu sometimes inaumba na kitu kinakuwa kweli. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu anakuongea mabaya, kwa hiyo akakukuta ukawa umefanyaje, umetangulia mbele za haki. Lakini kama mtu anafanya mazuri kama anavyosema Juma Lokole, Mungu aendelee kumbariki, basi kweli unabarikiwa kwa sababu kwa kulingana na hisani ambazo zinawatendea watu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima Mungu akubariki.
Kweli. Sasa hapa naona huyu hapa akasema kwamba afu Mwijaku aje aseme Baba Levo chawa popote, kwamba potelea pote, acha awe chawa kwa design hii. Awe chawa tu mpaka kufa kwake. Kama anawezeshwa vitu kama hivi, kwa nini tusimsifie Chibu D?
Chibudenga.
Mwingine anasema kwamba pumbavu kabisa, vyote ni nonsense hivyo, anasaidia wengi wakati babake analala na njaa kutwa kumwomba msaada, alafu anamletea mikausho mikali, nauma sana. Kwa sababu kwamba aoneshe kadi ndo tuamini tunacho tushachoka mambo ya show off.
Kwamba alete kadi, kwamba hii ni ya kwangu kweli, jina ni hila hapa kabisa, ndo wataamini.
Tulete kadi. Sasa kwamba huo ubavu hana, hata nguvu bado hajarudi, kwamba hata nguvu bado hazijarudi. Kuhusiana na swala la jana, labda anataka kiki tu.
Tuna mambo kwamba hata nguvu tu ya kwanza ya kuweza kumove na kwanza kuongea kutoa mpaka mandinga, nguvu hazijarudi.
Kuta gari iliagizwa zamani.
Toka zamani ilikuwepo, ilikuwa tu ni swala la muda.
Iliagizwa, ilikuwa njiani na kuja imefika jana.
Imefika kwa maana yake kisa hana nguvu kwa tukio lilotokea, ndo unajuaje kwanza kama hana nguvu?
Afanyeje sasa?
Ishu za kawaida unakuta ishakutana na changamoto zaidi ya hii hapo, lakini mtu bado anakwambia eti hana nguvu za kuweza kutoa ile. Hapana, mimi nakataa, napingana na huyo shabiki mmoja huyo.
Huyu hapa anasema kwamba kamzawadia kamkopesha, atamkata kwenye mshahara.
Jamani.
Eti kamzawadia au kamkopesha.
Au kamkopesha. Sasa namkataje kwenye mshahara? Mbona kamnunulia? Mbona kawaida sana. Masuala ya unamnunulia kununua gari ya milioni 10 na milioni 10 kwa Mondi. Mtu una B za kutosha benki, milioni 10, milioni 20, 30. Mbona hizo tu, mbona kina Zuchu alipewa mazawadi, alipewa ndinga.
Hali ya milioni 20 na ngapi? 23, sijui 23, 24 hivi.
24.
25.
Mbona ya kawaida tu. Baba Levo na shilingi ngapi nikuongezee kununulia gari? Ah, mimi na milioni 2 bana. Kwa itabidi niongezee milioni 22. Ah, mimi na milioni
Eti Baba Levo na shilingi ngapi kununulia gari? Mimi na milioni 2.
Ongezea una shilingi ngapi nataka nikuongezee kununulia gari? Ah, bosi mimi na milioni 2 tu. Kwa nataka kununulia gari ya shilingi ngapi? Ah, nilikuwa nataka kuchukulia hali ya milioni 24. Ah, basi niongezee tu. Sasa kwani ni shilingi ngapi? Kwa naongezea hata hiyo milioni 22 fresh. Inawezekana. Sasa kama mtu anafaidika kupitia wewe, kwa nini usimboreshe? Kwamba huyu hapa jamaa bana yuko vizuri sana. Acha nimpe zawadi.
Huyu hapa anasema kwamba chawa kama chawa kapata ise. Kwa sababu kwamba kazi ipo kwenye mafuta.
Kwa sababu kwamba baba yake anatembea kwa miguu na ajui hata anakula nini. Unakuja kutuonesha huo ni ushamba.
Yaani watu mbona yani nashindwa kuelewa. Kwa sababu kwa mfano pale kwa Mzee Abduli huwa anasema kwamba wale kuna wapangaji pale, unajua kwa wale wapangaji hawezi akalala njaa kwa sababu ana nyumba amepangisha, wanalipa kodi, wanafanyeje nini, maisha yanaendelea, anafanya biashara ni ndogo ndogo hivyo.
Ni mkulima
Kwa hiyo kufikia ni yani ni vigumu sana mzee mpaka afikie kulala njaa.
hivi analima?
Sidhani, labda kama analima kwa pesa, analimia wapi sasa?
Nikajua kwamba
Msema mkulima, akajua labda atamlima ana mashamba hata Morogoro huko, hata Kyela huko.
anafanya tu biashara tofauti tofauti.
Anafanya tu biashara ndogo ndogo, ni maisha yanaenda.
Viatu, biashara yake kubwa ni viatu.
Viatu ya. Na huwa na yule nani msemaga ambaye yuko Uingereza, yule mtoto wake yule wa hiari anasema yeye ndo aga anamsupport sana mara kwa mara.
Okay, anamtumia sana pesa.
Sasa hawezi kafikia mpaka hatua akalala njaa. Ni maneno tu ya watu, kwa sababu watu wanapokea mtandaoni, wanajua unakuwa unaishi nalo hivyo hivyo wanaliongea, lakini ukuta mzee wa watu yuko fresh kabisa, maisha yanaendelea mengine, umeona?
Huyu hapa akaja akasema kwamba anaenda kuweka bondi apate hela ya kamari. Baba Levo ataenda kuweka bondi hiyo gari apate hela ya kamari.
Baba Levo akeke bondi. Kwa maana yake anacheza kamari sana inaonekana.
Huenda.
Huenda pia na kuna sababu watu ndio wanaongea sana.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, Juma mwambie na mie anisaidie hata kapaso basi.
Kirahisi tu yani. Kirahisi tu yani. Kafanye kazi dada, nenda kwa Mondi muombe kazi, naomba kazi. Unajua kuna watu, kuna wale matajiri ambao wanasema kwamba hivi, mimi bora usiniombe hela, ila uniombe kazi. Nipo radhi kukupa kazi kuliko kuniomba pesa. Kwa nataka shilingi 10,000, si nataka. Niombe kazi yani. No, kuna matajiri wengi wanapenda vitu kama vile. Ndio niombe kazi, sio niombe pesa. Yaani mimi pesa ambayo nimeshaitafuta ndo niitoe mfukoni nikupe. Niombe kazi hapa kwa kuna kazi. Hapo naweza nikasema ya kama huyu ana nia ya kutaka kufanya kazi apate cha kwake. Lakini nikikupa shilingi 10,000 maana yake nakudumaza akili. Nikupa shilingi 5,000 wewe unatakiwa ufikirie, mwanangu naomba kazi, sasa nataka nifanye kazi kwako. Sio unataka nisaidie shilingi 10,000. Maana yake nikupe hela wewe utakuwa unazoea maisha vile vile. Leo upata shilingi 10,000 utakula bata, ikiisha utacheki tena mtu mwingine, nani mwambie niombe 10,000. Ila ukiomba kazi wewe unajua maana yake akili yako imeshakomaa. Ni kitu kizuri sana, sio kuomba pesa. Omba kazi.
Mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumuinua na kumpigania kwa moyo wake wa upendo wa kutoa. Au sio?
Kweli.
Mwingine anasema kwamba uchawi unalipa kumbe, kwa sababu kwamba mbona Momo anatembelea kwamba IST.
Si ni ndinga?
Mamake anatembelea IST.
Ricardo Momo.
Momo au Ricardo Momo.
Ricardo Momo.
Sasa amesema Momo, sasa nikazana labda mama.
Mam.
Yes, anatembelea IST. Si ni gari?
Ukuta hata IST mpya au IST new model. Mamu ni moto siku hizi. Kuta IST new model kabisa, gari nini?
Mwingine sasa kwamba kuhusu baba kumnunulia ndinga sijui imekaaje Chibu.
Muda sio mrefu tutanunua. Sasa wanajuaje je kama mzee mwenyewe kama mimi magari hamna msongamano sana. Yaani unajua tusingilie mambo ya familia ya watu, ndio tuyaache tu kama yalivyo.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.